Mimi naitwa Bertha. Mimi ni mzaliwa wa pili katika familia ya Mzee Ephraim Komba. Nilipata elimu yangu ya awali katika shule ya msingi Madenge iliyopo katika wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam, ambapo nilifanikisha kuweza kuhitimu mwaka 1999. Niliweza kujiunga na shule ya sekondari ya vipaji maalum ambayo inaitwa Msalato, iko mkoa wa Dodoma. Nilipoweza kupata elimu yangu ya kidato cha kwanza mpaka cha sita. Baada ya hapo nilifanikishwa kuweza kupata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha afya Muhimbili, ambapo niliweza kupata shahada yangu ya kwanza na nilifanikisha kuweza kuajiriwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo niliweza kufanya kazi kwa muda wa kipindi cha miaka 4 katika idara ya magonjwa ya kina mama na uzazi. Hapo ndipo ari yangu na hamasa niliweza kuipata ya kuweza kujifunza zaidi kuhusu magonjwa mbalimbali yanayohusu afya kwa ujumla ya wakina mama pamoja na wazazi, ambapo niliomba nafasi ya pili ya kuweza kurudi tena katika chuo hicho hicho kikuu cha afya ya magonjwa pamoja na cha afya na sayansi shirikishi cha Muhimbili kwa ajili ya shahada yangu ya pili, ambapo niliweza kujiunga kuanzia mwaka 2015 mpaka 2018. Na baada ya hapo sasa nikawa daktari bingwa katika magonjwa ya kina mama pamoja na uzazi. Baada ya hapo niliweza kufanya kazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa muda wa mwaka mmoja, ambapo niliomba kujiunga na kuweza kuja kufanya kazi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea, ambapo ndipo ninapofanya kazi mpaka sasa nikiwa kama mkuu wa kitengo cha magonjwa ya kina mama na uzazi. Nikiwa kama mwanamke niliona fursa katika huduma za afya, na mwaka 2020 nilipata hamasa ya kuweza kufungua kliniki ambayo inaitwa Evergreen. Ipo katika manispaa ya Songea mjini. Ipo katika mtaa wa Ikweta, inatazamana au mkabala na stendi ya bajaji. Na katika kliniki yetu hii tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo kupata huduma za kuona madaktari, madaktari wa kawaida pamoja na madaktari bingwa katika fani mbalimbali za upasuaji, magonjwa ya kina mama pamoja na watoto. Tunatoa huduma za maabara pamoja na huduma za dawa. Tunatoa huduma ya kufanya ultrasound pamoja na kupima kipimo cha moyo ambayo tunaita ni ECG, pamoja na huduma kwa ajili ya wamama wajawazito au tunaita kliniki za wamama wajawazito. Mpaka sasa tunaendelea kumshukuru Mungu, huduma inaendelea na watu wamepata mwitikio chanya katika huduma hii. Kwa hiyo changamoto ni za kawaida tu, ambazo changamoto ya muda, kuweza kujimudu ukiwa unaelekea kwenda kwa ajili ya mambo mengine, labda wako labor ward kwa ajili ya kujifungua, wengine wanahitaji clinic, ni changamoto mbali ndogo sana za muda. Lakini hizi zingine ni changamoto ambazo zinaweza kutatulika. Kwa hiyo sijapata changamoto kubwa sana ambayo imeweza kunisababisha labda kukata tamaa mpaka kwa wakati huu tulipofika.
Sasa na shishi food, kiufupi life is good.
Mwaka mmoja mbele nahisi utamuona Bertha katika sehemu tofauti, nyanja tofauti. Katika sekta hii tuna mapinduzi mbalimbali ambayo yanaendelea katika sekta ya afya. Kwa hiyo mimi kama daktari katika magonjwa haya ya kina mama, ninapenda kuweza kutoa huduma yangu katika nyanja hii, hasa hasa tukiangalia katika upande wa wamama ambao wana matatizo ya kuweza kupata watoto. Kwa hiyo ninajiona nikiwa katika sehemu ambayo nitaweza kutoa huduma hii bobezi ambayo itaweza kuwasaidia wamama wengi zaidi, hasa katika nyanja ya upataji watoto wenye matatizo ya changamoto za kuweza kupata watoto, pamoja na huduma zote kwa pamoja kuweza kuziboresha zaidi na zaidi. Namshauri tuweze kujumuika pamoja. Sekta yetu ya afya katika nchi yetu ya Tanzania bado iko changa, bado iko ina wahudumu wachache, na tunahitajika tuwe wengi zaidi ili tuweze kuhudumiana. Kama daktari wa kina mama, kauli mbiu yangu mimi ni afya ya mwanamke ni Inaleta afya bora kwa jamii yetu wote kwa pamoja. Mwanamke akiwa na afya anaweza akafanya shughuli mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ninawashauri hasa wakina mama, wadada, mabinti waweze kuingia katika fani yetu hii na tuweze kuhudumu kwa pamoja, tuweze kusaidiana, tuweze kuwasaidia wamama zetu hawa, wadada na mabinti zetu hawa, ili wote kwa pamoja tuweze kunyanyuka tukiwa tuna afya bora na tuweze kuhudumia jamii yetu inayotuzunguka.